Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala, Kajala Masanja. Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala. Siku ya jana naweza kuletea kuna video moja ya Kajala aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Kajala akiwa yupo gym, Kajala yupo ndani ya gari anapendeza vitu kama vile mwenye shape lake. Wanaulizana kwamba nani asiva anamiliki mzigo huu, nani ambaye anatoka na mwanamke mzuri kama huyu, nani ambaye anashindwa kumchukua mwanamke mrembo kama Kajala. Mnafeli wapi wanaume wenye pesa? Sisi ambao tuna pesa tunabaki kuna wimbo mmoja unaitwa nakula kwa macho, sisi tunabaki kutazama tu inapita hivi. Juma Lokole bana akaanza kuposti video hiyo ya Kajala akiwa na shape lake nini, kapendeza mwanamke huyu, alafu akaja katia neno hapa kwa sababu ndo kazi yake, anamsifia ni kama anamwitaga dada yake kwa sababu Kajala na nani yule Paula anamwitaga anko Juma Lokole. Kwa hiyo huyu anakuwa ni dada yake na Juma Lokole. Mjomba kaka mtu anakuja kutia neno hapa kwa baada ya kumwona dada kapendeza katika muonekano huo. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone kasema nini. Kama tuangalia, anasema kwamba Kajala mwanamke na nusu jamani. Kajala ni mwanamke na nusu jamani. Toto la Kibantu haswa, watu wanaweweseka kama wamepigwa na shoti. Yaani mwanamke ni kiboko sana, ni mwanamke na nusu, toto la Kibantu, watu wanaweweseka kama wamepigwa shoti. Huyu akaja akamwambia kwamba wewe acha kumsifia, kutana naye live sasa ndio utajua haujui. Kutana naye live ndio utajua haujui. Wanasema kwamba wanaweweseka na nini sasa jamani? Kunya kunya na kunya. Lakini si anakunya kwani yeye hanyi. Wanasema kwamba wanawake na nusu wanasherehekea birthday party zao, hujaona kule kina Hamisa, huyo hana chochote wewe. Wanasema kwamba alafu anafananishwa na vitu vya ajabu ajabu. Thubutu, Kajala ni kiboko bana wewe, ni mwanamke mzuri sana, lazima tumsifie, lazima tumkubali. Wanasema unamjua Babla wewe? Unamjua Babla wewe? Au unaongea ongea tu Juma Lokole? Ulizia tukwambie kuhusiana na Babla. Babla ndo mwanamke na nusu, mwanamke kiboko, kiongozi pia. Wewe unaongelea hawa machoko. Wewe unasema kwamba ana shepu ya kutosha kwa matumizi ya akiba. Ana shepu ya kutosha kwa matumizi ya akiba. Wewe unasema kwamba kashazeeka akwende zake huko. Biliana sasa hivi ndo size ya Harmonize, tena mwenye kishepu na kisura chake kizuri. Yeye hana jipya kabisa, wala Harmonize tena hamfikirii wala kuwaza kama kushawahi kuwa na mwanamke anaitwa Kajala katika maisha yake. Yaani hajawahi kufikiria kabisa kama kuna mwanamke anaitwa Kajala katika maisha yake. Unasikia kama ana shape ya kutosha, lakini anasema kwamba kashazeeka kwende zake huko, lakini mwanamke ana nusu ni Babla peke yake. Wanasema kwamba ana nini babu, wala hiyo ni fita tu, hana uzuri wowote, hana mvuto wowote. Kwa hiyo wasitutishe. Wanasema kwamba wewe ndo umeweweseka, lakini sio sisi tena. Kwa bahati yule kaka wa Ntwala akachukua kisu kuliko yeye. Angechukua kama sisi tulioangukia bafuni angechemka sana, ila mzungu ndo habari ya mjini kwa sasa. Yaani Kajala hafiki hata robo kwa yule mwanamke. Unasema live utakimbia, Juma Lokole kutana naye live utakimbia. Hasa kimbia kwa lipi? Kajala ni mzuri bana. Yaani hata kama live nini ni mzuri tu jamani, tukubali. Yenyewe tu sema tu ni kwamba haters hawakosekanagi, watu ambao wanachukia bila sababu. Yule mwanamke ni mzuri, kabarikiwa. Wanasema kwamba Konde kashapita naye, lakini tulia tu, tulieni. Yani ni maumivu per day, maumivu per time. Wanasema kwamba ukimuona live uso umebabuka kwa cream, machunusi kama fenesi, ni mbaya, haijawahi kutokea. Nimekutana naye juzi, sikutaka kuamini kama kweli ni yeye. Yaani mwanamke ni mbaya kabisa, haendani kabisa na jina lake alilonalo. Wasema simu zinatudanganya hizi jamani. Huyu mwanamke ni mfupi afu mbaya. Wanasema kama Juma Lokole, labda wewe ndo unaiweweseka. Chawa sie tunamuona kulumbembe tu, kahaba mzee. Yaani hana jipya kabisa kwetu. Sisi tunamuona kaishiwa, hana mpya. Wanasema labda wewe tu ndo unaweweseka.
Wanasema kwamba mzungu ni mzungu. Baba mwache kujipa moyo, mzungu ni mzungu tu. Anasema hivi, tumeshapita naye kishikaji tu kitambo sana, wala hatuna time tena na hayo makombo wala mabaki. Anasema kwamba Makonde boy jeshi teacher mwalimu wetu, Kajala ana kitu OG kabisa. Anasema hili dada ni hatari na nusu, ni mzuri, ni mzuri tena. Wanasema kwa kipi sasa jamani, Biliana ni mzuri wala hahitaji kwenda mjini. Yaani Biliana ndo mrembo kuliko huyo unayemwongelea Juma Lokole. Wanasema kwamba mzee, wazee wenzie tumetulia tunasubiri tu wajukuu. Wanasema bibi la Kibantu ukikutana naye live chunusi uso mzima umejaa. Yaani kwa kweli wala havutii, hana uzuri wowote Juma Lokole, acha kumsifia. Wanasema leo wanavishwa pete na Diamond Platnumz, asante. Wanasema kama nikifa nyie, nikifa Kajala anahusika. Huyu mwanamke ni mzuri jamani, nampenda. Mtu yote aliyoko karibu amwambie nafikia salamu zangu ya kwamba mimi nampenda sana. Anajiita DJ Fire underscore TZ. Wanasema kwamba na bado alikuliwa na Harmonize na kaachwa na sura yake mbaya, kisha akaletewa replacement lika moja na Paula. Jamani maisha haya jamani, naenda kasi sana. Harmonize umejua kunifurahisha sana mwaka huu, umeninyoshea mtu hapa. Wanasema mbona kama unaweweseka sana Juma Lokole, kiboko yake ni Biliana tu lakini. Anasema amrudie Mngutu waache huo msambwanda wake kijitu kizima. Anasema jimu yenyewe kafundishwa na Konde Boy, atupishe sie bibi zima ovyo. Hapana bana, kwenye gym kufundishwa na Harmonize nakataa, kwa sababu Harmonize mwenyewe kabla hajawa naye kabla hajampata aliimba na wimbo tena ni mtu wa gym gym, sijui ulikuwa wapi. Shepu ndo inanipa wazimzim na tatu ni mchole, ndo hivyo tena pendeki kweli, mapenzi hayana mwalimu, kwingine kunipata tunia dim. Hivi niseme anangekewa au nyota yake kali imenizidi? Mbona wengine wanajenda, wengine wanamponda eti wanamwita bibi. Niliwahi kumpenda kumuona mapema. Kitambo sana, enzi za vibanda vya sinema, alikuwa ni rafiki na wema. She's so cute. Wanasema kwamba mwanamke na nusu lakini hakai na mabwana. Wanasema kwamba in short, chases. Huyu ni mdangaji kazini. Juma Lokole usimsifie, hana uzuri wowote wewe kaka. Wanasema kwamba mbona haolewi sasa kama ni mzuri? Wanasema huyu ashachoka ise, kuna picha wewe hujawahi ona. Wanasema kwamba shepu ya kuchonga. Wanasema kwamba wote ni konde. Okay, wanasema wanalinga watu wasiokuwa na hisia. Wanasema mwanamke na nusu lakini hakai na mabwana. Yaani ni mdangaji tu, hana jipya. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo channel kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment, twende pamoja.